Nimeshamwita Mheshimiwa Rehema Migila, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage. Mheshimiwa Jumanne Sagini ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi nami jioni ya leo niweze kuchangia hotuba iliyopo mbele yetu. Awali ya yote ni wapende kuwapongeza dada yangu Umi na timu yako, mnafanya kazi nzuri na tuna imani na nyinyi. Niende moja kwa moja kwenye hoja. Mimi nitaanza kujikita kwenye swala la afya. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la afya ndiyo mtaji wa wanadamu wa aina yoyote. Lakini swala la afya kwa baadhi ya maeneo linaonekana kama halipewi kipaumbele cha hali ya juu. Mfano nikiangalia mimi jimbo langu lile huwa naliita Burundi kwa sababu linahudumia asilimia kubwa wananchi waliotoka Burundi. Lakini jimbo lile lina kata jumla 15. Lakini ndani ya hizo kata 15 kituo cha afya ni kimoja tu. Hivyo Mheshimiwa Spika, kuna msongamano mkubwa sana wa wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali kwenda kutibiwa kwenye hicho kituo, hali inayowafanya mpaka wahudumu waweze kuzingirwa na wagonjwa. Lakini bado kuna wagonjwa wanaweza wakafa pale pale kwa sababu wanasubiri huduma kwa muda mrefu mpaka hatimaye wanaweza kufa na wengine kujifungulia hapo njiani. Hivyo niiombe sasa serikali kwa maeneo ya pembezoni, tuyape kipaumbele na kuona na yenyewe yanafaa kupatiwa huduma za afya kama vituo vya zahanati na vituo vya afya. Jimboni kwangu kuna kituo kimoja tu, lakini kuna vituo viwili vya afya, mfano kituo cha Uyoo na Mwongozo tayari vimeshaanza kujengwa na vimefikia hatua za mwisho. Hivyo niombe serikali iweze kupelekea hivyo vituo viweze kumalizika na vianze kufanya kazi kuwahudumia hawa wananchi wetu. Lakini swala jingine kwenye afya hapo hapo ni swala ya bima iliyoboreshwa. Mheshimiwa Spika, swala la bima iliyoboreshwa ninaona kama haiwasaidii wananchi wetu, kwa sababu walivyokuwa wanakata waliona kwamba itakuwa ni suluhisho na mbadala pindi wanapokuwa hawana pesa. Lakini wanapokwenda kwenye hivi vituo vyetu vya afya, wakifika pale, mfano kama vituo vya afya vingi, vituo vya zahanati nyingi hazina hata maabara. Kwa hiyo akifika pale inamlazimu aende kwenye zahanati zingine au mahali pengine kwenda kupima, ambayo inamwingia gharama. Kwa hiyo bima inakuwa kama vile haina faida, lakini bado ana bima, anakwenda kwenye zahanati hakuna dawa, anatakiwa anunue dawa. Kwa hiyo niombe sasa, tunakwenda kuanzisha bima ya afya kwa wote. Hivyo kabla hatujaanzisha, niombe serikali ifanye tathmini. Je, hii bima ya afya iliyoboreshwa imesaidia kwa kiasi gani tunapoenda kuingia kwenye hii bima ya afya mpya? Swala jingine ni kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli elimu bado kwenye maeneo ya kwetu bado ni changamoto kubwa sana. Miundombinu ya elimu, madawati, madarasa, matundu ya vyoo bado hayatoshelezi. Lakini cha ajabu tunapongeza serikali imeanzisha mifumo mingi sana ya kupata taarifa, lakini hizi taarifa nashangaa hazitumiki. Leo ikifika mwisho wa mwaka waziri mkuu anaanza kupiga kelele, madarasa, madarasa. Hivi haya maoteo na hizi takwimu ambazo mnazikuta kila mahali mnazitumia kwa shughuli gani kiasi kwamba tunafanya haya mambo ni kama vile dharura? Niombe serikali mifumo iliyoianzisha basi itumike kusaidia mambo yasifanyike kwa ghafla ghafla. Lakini swala jingine ni kwenye masharti ya uhamisho. Mheshimiwa, mtumishi kuhama kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni swala la kawaida na lipo kisheria. Na anapokwenda kuhamia sehemu nyingine ana sababu ambazo yeye zinamfanya mpaka ahamie kule. Lakini masharti ya uhamisho sasa hivi yamekuwa magumu mno. Leo mtu anaambiwa kuhama kutoka kimoja kwenda kituo kingine mpaka mtu apate kubadilishana naye, anamtoa wapi? Unakuta watu wengine, mfano wa vijijini, shule nyingi za vijijini kule watumishi wengi ni wanaume, wanataka wafuate wake zao au wanawake wafuate waume zao. Inafikia wakati kama walimu wanaamua kutumia watoto wetu kuwa ndio kama kujipoza. Hali hii kweli ni mbaya, inawaingiza watu kwenye majaribu makubwa.
Wanaume wanajiingiza kwenye mambo ambayo hayafai, ndoa zinavunjika, na wanafunzi wetu tunaingiza katika mtego mkubwa wa kufanya mapenzi na walimu wao. Lakini swala jingine ni kwenye swala la TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli TARURA bado ni changamoto. Barabara zetu huko vijijini hazipitiki. Niombe TARURA basi iongezewe bajeti, lakini tofauti na hapo TARURA izilazimisha halmashauri kama nilivyoongea bunge lililopita ziweze kuanzisha miradi ambayo itasaidia kuongeza bajeti ya TARURA ili iweze kuhudumia barabara kwa kiwango kinachotakiwa. Unakuta sasa hivi TARURA kwanza hawashirikishi hata madiwani au wabunge. Unapewa barabara, unaambia barabara yako hii itatengenezwa bila hata wewe mbunge au diwani kushirikishwa, wakati wewe diwani au mbunge ndio unajua barabara zipi zina changamoto na barabara zipi zina manufaa kwa ajili ya hao wananchi wetu. Lakini TARURA hawatushirikishi. Ni muombe waziri muambie hawa TARURA waweze kushirikisha madiwani na wabunge kwenye upangaji wa hizi. Lakini swala jingine ni kwenye mgawanyo hizi 10% za vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, hizi pesa kwa kiasi kikubwa sana zinakwenda kwa vikundi ambavyo vinakuwa vinarejesha, lakini vile ambavyo vinaonekana vinasuasua bado havipewi kipaumbele. Yaani tunakuwa kuangalia vile vinavyorejesha, lakini hatujui ni changamoto gani zasababisha hawa wasirejeshe au watu wengine wapate. Hivyo niombe sasa kwenye vikundi ambavyo vinakuwa labda havirejeshi, ile pesa ambayo inapangwa kwa ajili ya kwenda kufanya ufuatiliaji ifanye kazi, ni pamoja na kujua changamoto ambazo wanapitia hawa vikundi ambavyo vinashindwa kurejesha, wajue sababu ni nini na waweze kuwasaidia, kwa sababu lengo ni kuwafanya hawa wananchi waweze kujikwamua kimaisha. Swala jingine ni kwenye swala, Mheshimiwa, la nyongeza ya mishahara. Hawatumishi wetu ndani ya miaka 5 hawajapata nyongeza yote ya mshahara. Ndugu zangu, hata sisi humu ni watumishi wa serikali, lakini ndani ya miaka 5 kweli hata kanyongeza kidogo. Jamani, maisha sasa hivi yamekuwa ni magumu, vitu vimepanda bei. Nyongeza ya mshahara inamfanya huyu mtumishi apate morali wa kufanya kazi, lakini kama hapati, anakaa ananungunika, inasababisha hawa watu wanakwenda kutafuta vyanzo vingine, mpaka walimu wanakuwa bodaboda. Hebu tuwaongeze hizi nyongeza mshahara mwaka huu.
Asante sana Mheshimiwa Rehema Migila.